Hili jambo limeanza kutoka kwenye vyanzo vya watu wa Yanga. Mimi nawaambia ukweli, Yanga baada ya kocha wao kufukuzwa, yani lazima watoe draw kwamba na Simba lazima yeye mfukuze kocha. Kwa hiyo imeanzia huko.
Haya, wanasema mji una wenyewe huu. Shukrani na asante kwa ambaye unaifuatilia Voice Kitaa TV. Young Africans inatajwa moja kwa moja kwamba ndiyo ambayo inamfukuza kocha mkuu wa Simba Sports Club, namzungumzia Patrick Aussems. Imekuwaje? Kama ambavyo umesikia hapo mwanzo kidogo, imethibitishwa hivyo kwamba Young Africans ndio ambao wametajwa moja kwa moja kwamba wanamfukuza kocha wa Simba Sports Club. Sasa utasikia hapa mahojiano kwa urefu wakati ambavyo ameweza kusimulia ama kuthibitisha Haji Sunday Manara na imekuwaje amewataja Young Africans kwenye ishu ambayo inamhusisha kocha wa Simba. Ingia kwenye orodha ambao utafanikiwa kuweza kufikia taarifa hizi ama taarifa hizi zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo kwa ukaribu na urahisi zaidi. Jiunge tu kwa kusubscribe na baada ya hapo basi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa pia kuweza kumkaribisha rafiki yako na ndugu yako ama mtu mwingine yote wa karibu, na umwambie kwamba Voice Kitaa TV ndo sehemu pekee kuweza kufahamu mengi ambayo yanaendelea kwa hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Mji una wenyewe, ndivyo ambavyo nasema ama ndivyo ambavyo unaweza kuthubutu kusema hivyo. Hakuna asiyefahamu utani wa jadi uliopo kati ya Simba Sports Club na Young Africans kwa miaka yote tangia vilabu hivi vilivyoanzishwa, japokuwa Young Africans ndo kilabu kikongwe cha kwanza kabisa kuweza kuanzishwa mwaka 1935 na baadaye ndipo walifuata Simba Sports Club mwaka 1936. Kwa hiyo Young Africans ndo klabu kongwe hapa nyumbani nchini Tanzania na ikifuatiwa na Simba Sports Club. Vilabu hivi pia ndivyo ambavyo vinatajwa kuwa na mashabiki wengi zaidi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, huku Young Africans ikiongoza pia kuwa na mashabiki wengi kwa wakati mrefu zaidi, lakini kwa sasa mashabiki wa Simba wanaonekana pia kuanza kuongezeka kwa kasi zaidi. Lakini pia kwenye historia, Young Africans ndiyo ambayo inaiongoza Simba Sports Club kwenye kuweza kutwaa makombe ya ligi kuu tangia ilivyoasisiwa ama tangu ilivyoweza kuanzishwa. Young Africans wamefanikiwa kuweza kutwaa mara 27 mataji ya ligi kuu ya Vodacom ambayo sasa hivi inaitwa hivyo, huko Simba Sports Club akijikongoja kwa nyuma na makombe 20 ya ligi kuu. Kwa hiyo bado kuna kasafari hapo kuweza kuwafikia Young Africans kwa mafanikio ambayo waliweza kuyapata kwa miaka ya nyuma na vitu vingine vingi vizuri ambavyo Young Africans wameweza kuvifanya na kuweza kuwazidi kwa kiasi fulani. Nazungumzia upande wa pili kwa Simba Sports Club. Hilo liko wazi na hakuna ambaye hafahamu. Kama ulikuwa ufahamu, basi nimekufahamisha ama nimekumegea kidogo tu kuweza kukukumbusha ili uweze kujua ni vipi ambavyo mambo yanaendelea. Sasa utani huu wa jadi ama upinzani huu wa Simba pamoja na Young Africans ambao naweza kusema kwamba kwa miaka mingi sana umedumu na umekuwa unanogesha kwenye michezo, hasa vilabu hivi vinavyokuwa vinakutana, na mara nyingi umekuwa mchezo ambao una mvuto zaidi. Young Africans pamoja na Simba Sports Club, mchezo wao ambao ni Kariakoo Derby, inatajwa pia ni miongoni mwa dabi kubwa kwa hapa Afrika, ukitoa ile ambayo inatajwa kuwa dabi kubwa ya nchini Morocco, lakini pia dabi ya Simba Sports Club na Young Africans pia ipo kwenye listi ya dabi kubwa kwa Afrika. Kwa miaka mingi ushindani huu ambao umekuwa ukipelekea pia hata mashabiki kuweza kuwa na malumbano ya hapa na pale ama kuweza kuwa na utani wa hapa na pale, lakini sasa safari hii mambo yanaonekana yamekwiva kwa Taarifa ambazo pia zimekuwa zikitoka ama taarifa ambazo zimekuwepo kwenye mitandao ya kijamii na zinawafikia watu mbalimbali. Miezi kadhaa ilivyoanza ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, nazungumzia kwa msimu huu, baadhi ya makocha walikuwepo kwenye vikosi vyao, lakini kwa sasa wengine hawapo kwenye vikosi, ikiwamo kocha Mwinyi Zahera ambaye alikuwa anaiongoza Young Africans ama alikuwa anainoa Young Africans na ameiongoza kwenye baadhi ya michezo, unafahamu, sitaki kurudia wala sipendi kurudia kuhusiana na hilo, lakini baadaye mabosi waliamua kuweza kumtimua ama kumfungashia kila kilichokuwa cha kwake na aweze kuondoka, aweze kuiwaachia wananchi timu yao kwa kile ambacho kilitajwa kwamba ni matokeo mabovu ama kushindwa kufanya vyema kwenye baadhi ya michezo ambayo kikosi hicho kilikuwa kikishiriki hasa kwenye mashindano makubwa ya kimataifa kwa bara la Afrika. Azungumzia CAF Champions League, na baadaye Young Africans wakapata nafasi ya kwenda kucheza kwenye kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kushindwa kukamua ama kushindwa kufanya vyema kwenye CAF Champions League. Baada ya hapo mambo yamekwenda vyema na Charles Boniface Mkwasa Master yupo anakiongoza kikosi hicho. Sasa issue imekuja ni kwamba baada ya Young Africans kuweza kumtimua Mwinyi Zahera, Simba inatajwa pia huenda ikamtimua ama imeachana na kocha wao, namzungumzia Patrick Aussems Mbelgiji huyu, baada ya taarifa ambazo zilikuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii, na hii imetokana na shinikizo la mashabiki ambao wameshinikiza ama wanashinikiza kocha huyo kuweza kufukuzwa kikosini baada ama kufuatia mfululizo wa baadhi ya michezo ambayo hakufanya vizuri, ikiwemo mchezo wa Mwadui ambao alikubali kichapo, lakini pia baadaye alikuja akatoa sare na Prisons ya Mbeya. Ama ni suluhu hii niseme, sio sare, kwa maana mchezo huo ulimalizika bila ya kufungana. Kwa hiyo ilikuwa ni suluhu ya bila kufungana kati ya Simba Sports Club na Tanzania Prison ya pale jijini Mbeya. Kwa hiyo baada ya hapo mashabiki wakaanza kushinikiza kwamba Patrick Aussems aondoke na awaachie timu yao. Sasa kelele hizi ama mambo haya yameonekana yamefika kwa uongozi wa Simba Sports Club, na Simba wanahitaja kwamba Young Africans ndio ambao wanashinikiza ama uongozi wa klabu ya Simba umeibuka na kusema kwamba watani zao wa jadi Yanga ndio wamekuwa wakisambaza taarifa za uongo za kocha Patrick Aussems kufukuzwa kazi. Na hiyo ni kwa mujibu wa taarifa ambayo ilitolewa katika kurasa za mitandao ya kijamii ikiwemo kurasa ya redio ya EFM ambayo inasema kwamba Simba wameeleza Yanga ama wameieleza Yanga ndiyo ambayo wamekuwa wakisambaza taarifa hizo ambazo hazina ukweli kuhusiana na hicho ambacho kinazungumzwa. Na uongozi wa Simba umefunguka kuwa Aussems amesafiri na kuelekea kwao Ubelgiji kwa ajili ya mambo ya kifamilia na atarejea ama atakuja nchini muda wowote kuanzia hivi sasa. Sasa moja kwa moja ni mahojiano ambayo yalifanywa na hapa anasikika miongoni mwa maofisa habari kutokea kwenye klabu ya soka ya Simba Sports Club, mzungumzia Haji Sunday Manara, pia akithibitisha kwamba kuhusiana na hiki ambacho kinazungumzwa na Yanga ndio ambao wanahusika moja kwa moja kwenye ishu ya kuvumisha taarifa kuhusiana na kocha Patrick Aussems kufukuzwa kwenye kikosi cha Simba. Haya ni mahojiano ambayo yapo sasa hivi yanasambaa pia kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii.
Haji, hizi taarifa za kuondoka kwa Patrick Aussems, wewe binafsi umeziona kwenye mitandao ya kijamii kama ambavyo nimeziona mimi pia?
Mimi sijui zimetokea wapi. Unajua mimi nina shida moja kwenye mpira wetu wa Tanzania. Changamoto niliyoipata kubwa toka nimekuwa afisa habari na msemaji wa klabu ya Simba ni kwamba jambo linatengenezwa kwenye social media, lakini na Sio reliable sources, lakini kukanusha iwe kazi yetu sisi. Sasa hiyo mimi jambo halijatoka katika sources za Simba, lakini bado sisi lazima tukanushe au tuthibitishe. Lakini niwaambie tu kwamba Patrick Aussems bado kocha wa Simba na ameenda nyumbani kwao kama ambavyo mtu yoyote mwingine angeenda, kwa sababu tulikuwa na short break ya international games ambazo ndio tulilotuleta huko Tunisia, na yeye amepata hiyo chance, ameenda kusalimia familia. Nadhani kati ya kesho kesho kutwa atarejea Dar es Salaam kuendelea kazi yake. Mengine yote mimi sijaelewa wala sijasikia yametokea wapi, sijui chanzo chake, sijui chochote.
Lakini kupitia hii mitandao ya kijamii, kina Joseph Omog, kina kocha Juma na makocha wengi pia, taarifa zimekuwa zikianzia huku na baadaye zinakuja kuthibitishwa. Pengine na hili ambalo limeanza la Patrick Aussems ni mwanzo tu wa ule ule, halafu baadaye pengine mnaweza mkaja mkatoa taarifa rasmi.
Hili jambo limeanziaje? Hili jambo limeanza kutoka kwenye vyanzo vya watu wa Yanga. Mimi nawaambia ukweli, Yanga baada ya kocha wao kufukuzwa, yani lazima watoe draw kwamba na Simba lazima amfukuze kocha. Kwa hiyo imeanzia huko. Haijawahi kocha wa Mogo imeondoka, ilikuwa kimya kimya. Tumefanya kimya, haikuvuja mahali. Simba huwa hatuna kawaida ya kuvujisha. Masudi ndio kabisa. Hakuna kocha ambaye watu mfano ule kocha Darren Kerr, uongozi umefanya kikao usiku, tuko Zanzibar, mimi niko Zanzibar, nikaambiwa bwana rudi na kocha asubuhi, nikatangaza kwamba kocha baada ya kikao cha kamati ya utendaji. Kwa hakuna mahali siku kocha wa Simba kufukuzwa kwake imeanzia kwenye social media. Simba utaratibu wake ni kimya kimya. Habari rasmi ya Simba inatoka baada ya vikao kuamua hivyo. Kwa hakuna kikao cha bodi kilichokaa.
Aya, iko hivyo bana, mji una wenyewe na wenyewe ndio hao kina Haji Sunday Manara, kama ambavyo umeweza kumsikia kupitia kwenye mahojiano hayo ambayo yaweza kufanyika. Hii ni taarifa ambayo ukipitia kwenye mitandao saa ya kijamii imesambaa, inaonekana inazidi kusambaa kwa kasi zaidi kupitia kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Basi pia Voice Kitaa TV tumeona ni vyema uweze kufahamu ama nikufahamishe ujue ni kitu gani ama jambo lipi ambalo linaendelea. Sasa nafikiri utakuwa umeelewa mahusiano ambayo yanatajwa kwamba ni kwa nini Young Africans inatajwa kuweza kuhusika kusambaza taarifa hizi. Umemsikia wewe mwenyewe Haji Sunday Manara kwa maneno yake mwenyewe akizungumza na kuitaja moja kwa moja klabu ya soka ya Young Africans. Sina cha kuongeza kwenye hilo wala sina kingine cha kuzungumza juu ya ambacho amekizungumza Haji Sunday Manara, na kuachia nafasi sasa ya wewe kuweza kutuandikia maoni yako ama chochote kile ambacho unafikiri kitakuwa ni sawa kulingana na kile ambacho umeweza kukisikia kupitia kwenye taarifa hii. Na baada ya hapo jiunge tu kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ila kama tayari umeshakwisha kufanya hivyo basi nikwambie asante na endelea kuifuatilia Voice Kitaa TV, lakini pia mkaribishe mtu mwingine aweze kujiunga kwa ukaribu zaidi, kwa sababu taarifa zote hizi zitakuwa zinamfikia kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakwepo. Assalamu alaikum.